Wajua mapeni haya yaliyokataliwa na serikali kwa sasa yamegeuka kuwa ya dhamana. Mapeni ambayo kwa sasa yanatumika kuunda pete, pete inayopendwa na wengi. Lakini je, pete hii huundwa vipi? Tulifunga safari ya kuelekea katika kitongoji cha Kiamburu, eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Na hapa tunakaribishwa vyema na Benson Muriu nyumbani kwake. Tunafululiza moja kwa moja hadi kazini pake. Afisi yake ni nyumbani mwake. Benson anatukaribisha kitako shauri tujue jinsi anavyotumia ujuzi wake wa kutumia mapeni kuunda pete. Amini usiamini, vifaa hivi ndivyo vinavyotumika kuunda pete na mzee Benson katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Bwana Benson anaeleza kuwa anatumia vifaa tofauti tofauti kwa kuhakikisha kwamba kazi yake inajitokeza nadhifu. Sumaku, msumeno, tupa na vifaa vingine ni mojawapo ya ngao zinazompa riziki Benson. Na hapa kazi inaanza.
Ninapokuja kazini asubuhi, sasa nachukua hii magnet naweka kwa coins zangu. Kama ikishikwa na magnet hiyo ni chuma, mimi naondoa. Naona hiyo ishikwa na magnet, sasa ndio nachukua ile chuma natumia, ndio nawekelea hapo, ninaigonga mpaka iingie ndani.
Bado pete imo jikoni yapikwa.
Ama ni kazi ya mkono. Sasa hiyo ndio step ya kwanza.
Na baadaye peni hiyo inakatwa.
Nachukua clay price, ninaishika hapo. Nachukua hacksaw, ninakata hii. Hiyo ndio nimekata hapo sasa.
Kwa sasa si peni, peni inageuka kuwa pete.
Step ya tatu mimi nafanyia hapa.
Na hapa inaongezewa maarifa kabla ya kuifanya kuwa nadhifu. Hapa pete inanyoroshwa vilivyo.
Inakubidi utengeneze zikiwa mbili pamoja, ndio ikiwa moto unachukua ingine.
Je, hapa ni mwisho wake?
Unaangalia kama iko proportional. Sasa kwenda hiyo step nyingine.
Ya mwisho.
Sasa step ya mwisho sasa. Unaisugua na file.
Tuendelee.
Baada ya kuilainisha pete hiyo inapigwa msasa na karatasi maalum. Inaoshwa hadi kutakata.
Na kama amekuletea customer.
Yes.
Sasa sandpaper unaweka chini, unachukua steel wire. Steel wire ndio ya kufanya finishing. Sasa ukiambia mtu ni coin hata kubali.
Hata kubali.
Kama hakuona ikitengenezwa,
Anaweza sema kwamba umemlaghai.
atasema hapana, hii si coin.
Sasa hii si peni, ni pete ambayo iko tayari kununuliwa na wateja.
Sasa hii kama unavyoona ndani kuna ile majina ya ile coin.
Ile coin, yes.
Ile coin.
Yale majina ambayo kama unataka labda jina lako lichapishwe ama
Unataka jina Benson, nitapagusa ile yote na sandpaper ikuwe smooth kabisa. Sasa ndio nikuandikie.
Kuna baadhi ya wateja labda wako na vidole nene, wewe utajua vipi labda hii pete itaweza kumtoshea?
Wakati natengeneza hizi pete zangu, kuna hizi chuma unaona hapa. Hizi chuma ndio natumia kutengeneza hizi pete. Sasa unaona hii round ndio size ya pete. Sasa niko na different sizes. Niko na kubwa, niko na kidogo, niko na medium, niko na ile kubwa kabisa. Sasa natengeneza kulingana na hizi chuma.
Je, safari ya Benson ya kuunda pete ilianza vipi?
Atavika kuminiwa hapa.
Anasema kuwa alianza mwaka 2007 baada ya mjombake kuaga dunia na kumtwika majukumu.
Wale wateja ambao anko alikuwa ameusia pete bado wanaelezana. Yule mtengenezaji wa pete aliaga, lakini kuna kijana yake anatengeneza. Kwa hivyo wale wachache wananinunulia ni wale, ni ile foundation ilikuwa imejengwa na anko.
Anasema kuwa mjombake ndiye aliyekuwa mwalimu wake, biashara ambayo ni ya kifamilia. Alianza na pete moja na kwa sasa anaunda zaidi ya pete 20 kila siku. Biashara hii ndiyo inayolisha familia yake, bibi na watoto watatu.
Benson ana ujumbe huu kwa kuwashauri vijana.
Kwa familia yako, Mungu ata support ile idea yako ambayo uko naye. Na kama unavyoona hizi mashilingi, hii coin moja nainua shilingi 10. Ninaiuza shilingi 1,500. Hiyo ni value addition. Na sio lazima ukuje utengeneze hizi pete usie hapa mahali niko. Vijana wanaweza kuja hapa niwaonyesha hii kazi kuifanya na anasafanya kaunti yao.
Anaunda pete tofauti tofauti.
Hii ni ya Somali.
Na hii ni hiyo ni ile ilikuwa na shimo katikati ya East Africa.
Hii ni ya
Sasa nilikuwa natumia sasa hizi East Africa.
East Africa.
Ile coin iko na shimo katikati. Ile walikuwa wanatumia before independent.
Jamaa huyu anasema kuwa anazikusanya sarafu hizi baada ya serikali kutangaza kutotumiwa kwa senti hizi bila kujua kwamba bado zingali na dhamana. Dhamana yake sasa ni kuunda na kutengeneza mikufu na pete. Kufikia hapo sina la budi ila kukuaga na methali, mtaka cha mvunguni ni sharti ainame. Na haya ni makala ya Pete ya Peni. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.